Kilichobainika mpaka sasa ni kuhusiana na sheria ya CAF ambayo ni sheria namba 10 ibara ya pili ambayo inazidi kuwaruhusu klabu ya Yanga kwenda kuingia katika hatua ya nusu fainali ama mechi kuweza kurudiwa, na mapendekezo kwa baadhi ya mashabiki na watu wa karibu kabisa ambao wanazidi kufuatilia kila hatua na every step ambayo klabu ya Yanga inazidi kupiga ni kuhusiana na mechi kuweza kurudiwa tarehe 17 mwezi wa 5 2024. Sasa nafikiri hapa kama kutakuwa na rushwa ambayo huenda ikatumika kwa klabu ya Mamelodi Sundowns, inamaanisha kwa kupitia rais wao Patrice Motsepe, endapo kama anatumia nafasi hiyo kuweza kuwapoza klabu ya Yanga kwa kuwapa fedha ambayo huenda ikawasaidia katika usajili wao kipindi inazidi kusubiri dirisha kubwa la usajili liweze kufunguliwa, basi huenda mechi ikaahirishwa, lakini pia hata swala zima la kuingia hatua ya nusu fainali kwa mujibu wa sheria za CAF, lakini pia ni sheria ambazo zinaheshimiwa. Kwa hiyo nafikiri swala lilobakia ni klabu ya Yanga tu wenyewe kama wao ndo wanafeli, lakini pia nahisi muda unaopoteza wao, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Nikisikia football is open na katika zile sheria yani ziko wazi kabisa, ni kufuata utaratibu ili mradi kuweza kupata haki yao, kwa sababu hebu imagine, yani kama goli hili la utata lingekuwepo kwa Al Ahly, je, unafikiri haki isingepatikana? Ni swali hilo.